Msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye anafanya muziki wa R&B BenPol ameingia kwenye headline jioni hii ya leo baada ya taarifa kusambaa kuwa msanii huyo amefungua shauri la talaka mahakamani dhidi ya mke wake Anerlisa Muigai ambaye huyu ni raia kutoka nchini Kenya. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo cha kuaminika ambacho kimeripotiwa kupitia tovuti ya milardayo.com, kimesema kuwa shauri hilo limefunguliwa na Bernard Paul Mnyang'anga katika mahakama moja ya mwanzo jijini Dar es Salaam, ambapo hata hivyo haijafahamika sababu za msanii huyo ni kwa nini ameamua kuvunja ndoa hiyo aliyofunga mwaka jana. Nikurudishe nyuma tu kwamba BenPol pamoja na mke wake Anerlisa walifunga ndoa mwezi Mei, kwa ni mwishoni kabisa mwa mwezi Mei mwaka jana 2020, ambapo walifunga katika kanisa Katoliki lile pale la St. Gaspar maeneo ya Mbezi Beach mkoani Dar es Salaam, ambapo iliweza kuhudhuriwa na watu wachache tu kutoka pande mbili za familia za watu hao, ambapo pia marafiki wachache wa karibu sana na familia waliweza kuhudhuria. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali ama hapo juu kwamba ni kwamba haijawekwa wazi hasa ni kwa nini BenPol ameamua kuvunja ndoa yake na Anerlisa. BenPol alianza uchumba na Anerlisa miaka michache iliyopita, ambapo walikuwa karibu sana. Tuliona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakionekana kuspend pamoja, kuishi kwa furaha pamoja, lakini pia mbali na hilo pia BenPol hata aliweza kumshirikisha Anerlisa kwenye wimbo wake ama video yake ya wimbo wake wa Kidani, ambapo Anerlisa alionekana mule kama video vixen. So hiyo ilizidi kuonyesha ni kwa namna gani mapenzi yao yamenoga. Na ikumbuke tu wimbo huu ulitoka miezi mitatu iliyopita, so sio kitambo sana. Sasa watu wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea ndani ya wiki mbili hizi chache tu kimesababisha mpaka mwisho wa siku ndoa yao iweze kuingia jini mkatakamba ambaye amevuruga kiasi cha BenPol kutaka kutoa talaka. Sasa ukiangalia makosa huwa yanatokea kwenye ndoa, lakini mara nyingi huwa sio rahisi sana kufikia hatua ya kutoa talaka. Sasa mpaka amefikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka kumpa mkewe, basi inawezekana kuna jambo kubwa ambalo limetokea ndani ya ndoa hiyo. Endelea kukaa na sisi, subscribe ili basi chochote kitakachotokea kisiweze kukupita kupitia hapa Msasa Online, Msasa Media. Tunasema Msasa kisasa zaidi.